TV.
Mtazamaji wa Wanawake TV, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema dirisha la kuomba mkopo litakuwa wazi kwa siku 15 kuanzia Oktoba 7 hadi 22, 2023 kwa wanafunzi wa stashahada, huku maombi hayo yakifanywa kwa njia ya mtandao. Mkenda ameyasema hayo leo Oktoba 4, 2023 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada utaanza kupatikana katika lugha ya Kiswahili kuanzia leo tarehe 4 Oktoba 2023 katika tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tovuti ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu na tovuti ya Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Naomba nichukue fursa hii kuwashauri wanafunzi, wazazi na walezi wausome na kuuzingatia mwongozo huu wakati wa kuomba mikopo. Pili, dirisha la kupokea maombi kwa njia ya mtandao, online application window, litakuwa wazi kwa muda wa siku 15 kuanzia Oktoba 7 mpaka Oktoba 22 mwaka huu wa 2023. Narudia, dirisha la sasa hivi mwongozo unapatikana kwenye tovuti nilizosema, lakini dirisha sasa la kuomba mikopo litakuwa wazi kwa siku 15 kuanzia tarehe 7 Oktoba 2023 mpaka tarehe 22 Oktoba 2023. Hata hivyo, ingawa mwongozo huu utapatikana kuanzia leo, wanafunzi, wazazi na walezi watumie siku 4 kuusoma kabla ya kuanza kuomba. Ni muhimu sana. Unaweza ukaomba ukakosa, unashangaa kwa sababu kipaumbele ulichokuwa unakiwinda ili upate mkopo umekikosea. Tatu, maombi yote ya mkopo yatafanyika kwa njia ya mtandao kupitia www.olas.heslb.go.tz. Waombaji mkopo hawatapaswa kutuma nakala ngumu, yani hard copies, kuja Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Badala yake watatumia nakala laini tu, yani soft copies. Nne, akaunti ya SIPA ambayo mwanafunzi ataifungua ili kuomba mkopo ndiyo sehemu muhimu ya kupata taarifa za mwenendo wa ombi na iwapo atatakiwa kufanya marekebisho. Mwombaji ahakikisha anatunza na kukumbuka nywila, yani password yake, ili aweze kuingia katika akaunti na kupata taarifa mbalimbali kuhusu ombi lake. Na tano, baada ya kumaliza masomo, mwanafunzi mnufaika atapaswa kurejesha mkopo kwa kiwango cha asilimia 15 kutoka kwenye mshahara wake wa mwezi. Ndugu wanahabari, viongozi wote mlioko hapa, naomba nimalizie kwa kuwasihi waombaji mkopo kusoma mwongozo wa uombaji mkopo kwa wanafunzi wa stashahada kwa mwaka 2023-2024. Wasome sana kwa makini. Tusingependa kuona mwanafunzi mhitaji anakosa mkopo kwa sababu alikosea kuomba. Aidha, nawasihi wazingatie muda uliotolewa wa kuwasilisha maombi. Vile vile nawaomba wadau wote wanaohusika katika mchakato wa kuthibitisha taarifa na nyaraka zinazotakiwa katika maombi ya mikopo, nao waendelee kutoa ushirikiano wa kutosha katika kipindi hicho cha maombi ya mikopo ya stashahada. Namshukuru mwenyekiti wa bodi, umesema kazi kubwa ya bodi itaendelea kuwa ni kutoa elimu na kuendelea kutoa uelewa mkubwa zaidi kwa wale wote ambao wana nafasi ya kunufaika na mkopo. Baada ya kusema maneno haya machache, natamka kuwa mwongozo wa utoaji mikopo kwa wanafunzi wa stashahada kwa mwaka wa masomo 2023-2024 umezinduliwa rasmi leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wanawake TV.